Tena.
Ah, shoga yangu huo wivu tena. Kwani mimi namba za Dennis? Unanionaje kwanza? Mimi ni kumchukua Dennis. Hebu niangalie kwanza. Dennis mwenyewe yani ah. Hebu nipatie namba za Dennis.
Eh, hey, wanawake wanaaminika. Nasemaga hivyo tu unamnyokea huko Dennis, oh Dennis nini nini eh.
Halo.
Unaona unafanya mambo yako huko. Tabia, yani nitakuua yangu ukifanya hivyo. Hizi hapa.
Sawa. Sasa shoga yangu, hapa kinachofuata tuongozane kwa mwenyewe.
Twende kwa mwenyewe. Hapa nimekuja nimejipanga, nafika nalipa hela. Sitaki maneno mengi.
Hey! Ngoja niingize vitu mara moja.
Karibuni.
Asante.
Karibuni hapa kwetu tupo. Kweli tupo. Karibuni viti zetu zenyewe hizi hapa.
Silvia. Wa Silvia. Njoo mara moja.
Mwambie mama.
Mwanangu.
Eh?
Na huko nje ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya fanya usafi huko nje.
Kweli? Silvia,
Eh.
mwanangu, kwa nini unamkataa yule kijana? Hmm? Kwa nini unamkataa sikuoe? Kubali mwanangu uolewe. Yule kijana ni mzuri. Tena kijana wa watu amekuja kukutafuta wewe kwa ndoa, mama, kwa ndoa. Ndoa wenzio wanazililia, hawazipati. Ila wewe umepata bahati, umekuja umechumbiwa, kijana watu akuoe kwa ndoa. Kubali mwanangu uolewe. Na mkataa pema, pabaya panamuita. Majuto ni mjukuu mwanangu. Sawa?
Mama, mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye simpendi, mwanaume ambaye simtaki mimi, siwezi kuolewa naye.
Kwa nini? Kwani yule kijana wote ana tatizo gani? Sasa sikiliza, mimi ndo mama yako na mimi ndo nimekuzaa. Sawa mwanangu? Nakupenda sana na ninakuthamini. Wewe ni binti yangu kipenzi. Mimi nimeongea kama mama, naomba unielewe. Sasa basi nisikilize, kuolewa utaolewa, labda kama mimi si mama yako.
Mama, kiukweli siwezi kuolewa na mwanaume ambaye sina hisia naye. Siwezi kabisa mama.
Kwa hiyo una hisia na mwanaume mwingine, mbona sijamuona hapa nyumbani? Mwanaume uliyekuwa naye na hisia sasa, mbona hajaja nyumbani kukuchumbia? Au ni wale vijana wa kukuchezea tu mwanangu?
Sikiliza mwanangu, hao vijana wa mitaani tena machokola wa kukuchezea tu wewe ndio unaowahitaji wewe. Usinitie aibu mwanangu, Unataka kunizalilisha hapa mtaani nionekane mimi sio mama ambaye nina malezi mazuri. Aisee mwanangu, umenikosea sana, siwezi kukukubalia.
Mama, siwezi kuuforce moyo wangu kuolewa na mwanamume ambaye simpendi. Alafu mama, moyo hauchaguliwi, moyo huchagua mwenyewe.
Sasa nimesema mimi ndo mzazi wako, utaolewa,
Mama, sitaki kuolewa, sitaki, sitaki.
utaolewa mwanangu. Yaani unaondoka? Hey, yaani nasema hivi na utaolewa tena kwa ndoa. Siwezi kukubali mimi kuharibiwa na vijana wa mitaani.
Halo.
Hamuelewani na mama kidogo. Mm.
Halo.
Niambie mama.
Poa, vipi?
Eh, sasa jaribu kumuuliza sana bali
Siko sawa kabisa Dennis.
Mama, ni nani anayekujali mama?
Kweli mzazi ni mzazi, lakini kipenzi.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Yaani napitia wakati mgumu sana mwenzio.
Sijakuelewa. Unamaanisha kitu gani mama?
Yaani kwa kweli saa hizi naumia sana.
Shida ni nini? Niambie basi nijue kwamba shida ni nini? Chanzo kimekuwa ni nini mpaka mshindwe kuelewana?
Natamani ungekuwa karibu na mimi jamani, ungenielewa.
Usijali mama yangu, nitoka nyumbani tafuta maisha mke wangu mti mwingi na tumaini kukamilisha mkosi wetu. Ndoto yangu ni kuishi na wewe. Je, matatizo yapi ambayo
Yaani hapa nyumbani saa hizi sielewani, naogopa hata kukuambia.
Yaani we mjinga mpumbavu mmoja, yaani wewe ndio unaongea na mwanangu maneno machafu kama hayo, unamlubuni mwanangu. We una nini?
Mama,
Maskini mkubwa wewe, hebu toka hapa wewe, acha nimwambie mjinga, kumbe unakataa kuolewa wewe.
mama, yaani sikata simu
Yaani wewe kijana, nikikukamata utanitambua.
mama.
Yaani kimwanaume chako kumbe ndio kinakusumbua, unaleta na jeuri. Huyo maskini huyo. Hey. Yaani mimi nilikuwa nashangaa jamani, hivi mwanangu amepatwa na nini? Kumbe yule maskini ndo anakuzuzua wewe. Unakataa mwanaume mwenye akili, mwenye hadhi zake, ameleta uchumba nyumbani ndio unamkataa. Unataka uolewe na huyu maskini, atakusaidia nini?
Mwisho wa siku unakuja tena, mama, nimerudi nyumbani. Atakutunza yule? Atakusaidia nini? Ana hela hata ya kunipa ya mahali yule mpumbavu? Sasa sikiliza, nikikusikia unaongea na huyo kijana utanitambua. Mjinga mmoja wewe.
Mama sio wa kunizaa. Naumia sana.
Karibu. Ah, mdogo wangu karibu. Ah. Jamani, tumepata majirani, tumepata wageni. Karibu mdogo wangu.
Asante, shikamoo.
Mara baza siku.
Nzuri.
Jamani, ndo nikasema huyu dada vipi kanisadakia hii hela maana ukalipa na kuambia ndo kama hivi.
Yaani ndio leo nimeona nihamie jamani. Yaani kweli sio hatari.
Karibu sasa, hata usafi wenyewe hujafanya.
Yaani nitafanya hivyo hivyo.
Haya, karibu mdogo wangu jamani. Afadhali nimepata na pakuomba hata moto ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana. Karibu, jisikie kama uko nyumbani sasa hapashakuwa kwako tena. Karibu tu.
Asante.
Baby,